Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na Tanasha Donna Oketch kufuatia lile swala la yeye kutimba Tanzania Dar es Salaam na kufikia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa ni kwamba kwa mujibu wa watu ambao walikuwa karibu na tukio hilo, kwa sababu Tanasha mwenyewe alivyoingia Dar es Salaam aliingia kwa siri. Ndio maana hata ukitazama ile video ya yeye wakati anatoka airport, ni kwamba ilikuwa haina kabisa waandishi wa habari, na pia vile vile ni kama kwa namna moja au nyingine hakupenda swala zima la Diamond Platnumz kuwepo pale airport kwenda kumpokea. Kwa hiyo ni kutokana na issue nzima ya kuavoid au kukwepa kidogo publicity isiwe kubwa mno. So baada ya Tanasha kutimba ni kwamba kuna vitu vimeonekana pale airport kwanza kabisa ambavyo vilikuwa ni viashiria moja kwa moja vilikuwa vinaonyesha kabisa kwamba Tanasha atafikia kwa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa ilitumika gari ya Diamond Platnumz ndio iliyotumika kumbeba Tanasha kumrudisha nyumbani, yani kumpeleka mpaka Mbezi Beach kwa Diamond. Na pia vile vile mabegi yale ambayo yalionekana pale airport pia vile vile yakaja kuonekana usiku ule ule chumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kulikuwa kuna video ilikuwa imesambaa ikimuonyesha Diamond akiwa yupo na mwanae Naseeb Junior, mtoto ambaye amezaa na Tanasha Donna. Ni kwamba kulikuwa kuna video ilisambaa kidogo mitandaoni, na katika video ile ni kwamba ilikuwa inamuonyesha Diamond na kwa kule pembeni mabegi yalikuwa yanaonekana, which means kwamba mule ndipo alipofikia Tanasha Donna mule chumbani kwa Diamond. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi kama kawaida, ni kwamba wanasemaga kwamba watu wape tu kichwa cha habari and then habari yenyewe wanamalizia wao. So kutokana na hivyo vitu vyote kuonekana, ni kwamba watu wameanza kuhisi na kuzungumza kwamba kuna vitu vitakuwa vinaendelea. Lakini all in all, tuachane na hilo, nitaka nikuletee update hii hapa kuhusiana na issue ya Zari the Boss Lady. Ni kwamba Zari bwana amefunguka mazito. Ni kwamba Zari amefunguka mazito, na hayo ni kutokana na issue nzima ambayo imetokea hivi karibuni. Ni kwamba kama unavyofahamu wabongo lazima wakishaona huku vitu vimetokea basi wakaenda kumchokonoa au kumchokoza Zari kwa namna moja au nyingine katika comment. Na kama tunavyofahamu kumpata Zari ni simple kidogo, kwa sababu ni issue ya kwenda kucomment tu. Ni kwamba wabongo wakishaendaga kucomment, Zari huaga akishaonaga comment ambayo anaona inazungumzia mambo meusi ambayo yeye hayaelewi elewi au hajapendezwa nayo, huaga afumbii macho. Zari huaga afumbii macho hata siku moja. Nadhani kama wewe unamfuatilia Zari basi utakuwa unaelewa kabisa hiki ninachokizungumza. Ni kwamba Zari katika vitu kama hivi akiona mtu analeta comment ambazo yeye anaziona kama vile ni zina mambo meusi, yani hazielewi au kwa namna moja au nyingine ziko negatively kwa upande wake, huaga anajibu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana baada tu ya Tanasha kutua usiku wa jana. Ni kwamba wabongo walipopata taarifa tu kwamba Tanasha is in town, Tanasha ametimba Dar es Salaam Tanzania, na amefikia Mbezi Beach kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukiunganisha na yale matukio ambayo yalipita kidogo mwaka jana, ni kwamba na yeye pia Zari the Boss Lady pia alifanya hivyo hivyo, alitua Bongo and then akafikia Mbezi Beach kwa Diamond Platnumz. So ni kwamba watu wakaanza kuzungumza na kusema kwamba Tanasha naye amefanya kitu ambacho alishafanya Zari, yani amemleta mwanae kuja kuspend time kidogo na baba yake, yani ni kitu cha kawaida na ni kitu cha muhimu, wenyewe wanaitaga co-parenting. Hata Zari naye pia alikuwa anasema hivyo hivyo kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati yake na Diamond Platnumz zaidi ya kuwa wazazi wenza, yani co-parenting ndio hicho kitu wanachofanya, wanashirikiana kuwalea watoto wao. So Tanasha naye nadhani pia amefuata nyayo za Zari the Boss Lady, naye pia amefanya hivyo kwa ajili ya mwanae Nasibu kidogo kupata mapenzi kutoka kwa baba yake, kutoka kwa Diamond Platnumz. So ni kwamba sasa kupitia ukurasa mmoja wapo wa Instagram ni kwamba kuna comment ambayo sasa hivi inasambaa sana mitandaoni, na comment hiyo bwana ni comment ya jamaa mmoja hivi. Kuna mtu anaitwa Eva. Na ni kwamba Eva bwana yeye ameenda kucomment, na hiyo comment bwana imejibiwa na Zari the Boss Lady. So possibly ni kwamba hii comment itakuwa ipo katika moja ya picha za Zari the Boss Lady. Nadhani picha hiyo hapo ni kwamba kuna comment pale imekuja ya huyu jamaa, ya huyu mtu anaitwa Eva, hajajulikana kama ni mvulana au msichana, lakini amecomment kwamba Zari, Tanasha naye kaleta mtoto. Zari Tanasha naye kaleta mtoto, unajisikiaje huko ulipo? Afu akaweka emoji mbili za kutabasamu.
Ameandika kwamba Zari, Tanasha naye kaleta mtoto, unajisikiaje huko ulipo? Akaweka emoji za kutabasamu. It means kwamba anamuuliza kwamba je, Zari na yeye pia anajisikiaje baada ya Tanasha na yeye pia kutimba Dar es Salaam Tanzania kufikia kwa Diamond, na yeye pia ameleta mtoto the way alivyofanya yeye mwaka jana. So Zari bwana, hii comment ameiona na hakuiacha. Hii comment ni kwamba ameiona na hakuiacha, akaamua kuireply. Yani ameamua aijibu hii comment. Na Zari amejibu hivi kwamba amemtagi kwanza mtu ambaye amecomment, kisha akamwambia kwamba asante kwa umbea, wacha nijinyonge, learn to mind your business, mwanaume si ana watoto wengine? Alafu akahema kidogo. So ni kwamba Zari bwana amejibu hivyo kwamba asante sana kwa umbea, wacha nijinyonge, learn to mind your own business, yani jifunze kufuata yako. Yani jifunze kufuata yako. Kama ule wimbo ambao sasa hivi una trend unasema acha shobo kwa namna moja au nyingine. And then akaandika kwamba mwanaume si ana watoto wengine, yani ina maana kwamba Diamond ni mtu ambaye ana watoto wengine, kwa hiyo lazima abalance upendo kwa watoto wake wote, asije miss out, yani kusije katokea kwamba watoto wengine wakawa hawapati mapenzi kutoka kwa baba yao. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba Zari amejibu hivyo kwa namna moja au nyingine. Kwanza kabisa inaonyesha hapo Zari hajapendezwa na the way huyu mtu alivyokwenda kuzungumza issue kama hizo, ndio maana akamwambia kwamba asante kwa umbea, afu mind your own business. Hiyo ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba hakupenda, na hiyo ndio moja ya sababu ambazo zimemfanya Zari ajibu hii comment. Lakini pia vile vile ukiachana hilo, ni kwamba vile vile ye mwenyewe pia Zari ameadmit na kusema kwamba mwanaume ana watoto wengine, yani akimaanisha kwamba Diamond ana watoto wengine, kwa hiyo hicho anachokifanya ni sahihi na wala yeye hakijamkera kwa namna moja au nyingine. So acha nijinyonge, hii aliyoandika hapa ni kama vile alikuwa, hii ni wanasema kwamba ni kama vile alikuwa anatania hivi kwa namna moja au nyingine. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So hiyo comment bwana ni kwamba imepostiwa kwa Karima Story. Lakini comment sasa zilizokuja, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ya Zari kuongea hivyo katika comment hiyo. Kuna mtu akasema kwamba huyu Tanasha wako si alipaniki pia hawezi kumleta mtoto Bongo, unajisaulisha. Ni kwamba Tanasha pia alishawahi kusemaga kwamba hawezi kumleta mtoto Bongo. Kuna kipindi alimind, alipanic, yani kwa namna moja au nyingine. Ajibu vipi sasa? Msaidie, hebu msaidie kwa sababu aliyeuliza mwenyewe kapaniki. Huyu anaitwa Angelis 62 amecomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa New Jojo, yeye amekuja amesema kwamba kesho mapema sana naomba Hamisa ampeleke Diamond akacheze na mdogo wake. Huyu anaitwa New Jojo 19. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kucomment, yeye anaitwa Sweet Debs. Yeye ameandika kwamba like Zari said, pia wewe learn to mind your own business. Yani akiwa anamaanisha kwamba kama the way vile Zari alivyosema, na wewe pia jifunze kufuata yako. Kuna mtu hapa anaitwa Zamunda. Nimependa sana ile jina Zamunda. Hii ni jina la ufalme wa ile movie ya Coming to America, Zamunda. So huyu hapa Zamunda 8281 amesema kwamba Kapani Hamisa ambaye yuko hapo da, lakini hajawahi kumpeleka mtoto wake Madale. Huyu ameandika hivyo, huyu Zamunda ameandika hivyo. Karima Story, na wewe pia mwambie basha yako Mwanga Kichibonge akuendeshe. Yo, huyu ameongea vitu vingine kidogo ambavyo havipo kwenye mstari. Huyu hapa anaitwa Tit H, yeye ameandika kwamba anazeeka vibaya bibi, sikudhani jamani, ka hebu alale, hebu alale. Anamaanisha kwamba yani anazeeka, Zari anazeeka vibaya. So kuna mtu hapa anaitwa Nurat Jabiri anasema kwamba bado zamu ya shoga yako na yeye pia ampeleke mtoto wake saini ya Nyange, maana yake yule ndio aliyepokelewa na mzee Abduli maskini, akiwa anamaanisha kwamba na yeye pia shoga yake Karima Story ampeleke mwanae pale, maana yake ndo bado hajafanya hivyo. Yani anamaanisha kwamba Hamisa Mobetto na yeye pia ampeleke mwanae kwa Diamond, maana yake huyo ndo mtoto pekee ambaye hajaingia pale Mbezi Beach kwa baba yake. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba oh, jealous ain't good for your age Zari, learn to chill a little bit. Huyu anaitwa Maberek 13 ameandika kwamba jealous ain't good for you, For your age Zari, learn to chill a little bit, akiwa anamaanisha kwamba wivu sio kitu kizuri katika umri wako Zari, hebu jifunze kutulia kidogo. Ameandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza. So huyu hapa anaitwa Shamsa Adam 549 amesema kwamba kwani aliomba atoe taarifa, yani huyo mtu ambaye alipeleka huo udaku kwamba Zari Tanasha amekuja, unajisikiaje huko ulipo? Yule mtu aliyecomment mpaka akajibiwa alitumwa na nani apeleke taarifa? Huyo ameuliza ni Shamsa Adam, ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Gang Zuchu, ameandika kwamba ulitaka akuendeshe na kimwili chako cha Panado. Huyu amemjibu Karima Story. So kuna mtu hapa aliandika kwamba alipaniki mpaka akasema hawezi kumleta mtoto, wakimtaka mtoto ataletwa na mdada wa kazi, yamemshinda. Huyu anaitwa Love Zari ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kweli kabisa ni kwamba Tanasha kuna kipindi alishawahi kufunguka, kipindi hicho wakati ndo wameachana na Diamond, and then Zari akaleta watoto wake Tanzania kwa ajili ya kuspend time na baba yao. Tanasha alishawahi kusikika akisema kwamba hawezi kuleta mtoto Tanzania, wakihitaji mtoto kumuona, yani iwapo kama Diamond Platnumz anataka kumuona mwanae, yeye atamtuma house girl amlete. Hilo ni neno ambalo alishawahi kusema Tanasha, lakini sasa kitu ambacho kimehappen sasa hivi ni kwamba ameamua kumleta yeye mwenyewe. So mambo ni mengi na comment ni nyingi kiukweli, nikisema nisome tunaweza tukakesha hapa, tutapoteza muda sana. So naomba tuishie hapa, na pia vile vile wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili swala la Tanasha kwamba alisema hawezi kuleta mtoto Dar es Salaam na then ameleta, na unazungumziaje issue nzima ya Zari alivyojibu comment kuhusiana na issue ya Tanasha kutua Dar es Salaam na kufikia Mbezi Beach kwa Diamond Platnumz? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, tutakuwa tukisoma na kujibu kila comment tutakayokuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa mwanafamilia wa Drama TZ. Cha kufanya ni kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.